Hamis Masudi, ni mkurugenzi mkuu wa hiki kituo cha Everlasting Legal Aid Foundation, ambaye moja ya majukumu yetu ni utoaji wa elimu za sheria mbalimbali kwa jamii kwa lengo la kuisaidia serikali ili jamii kuwa na uelewa juu ya masuala mbalimbali ya sheria. Kwa hiyo leo tumeandaa semina hii kwa ajili ya kutoa kwa makundi mbalimbali ikiwemo waendesha bodaboda, wajasiriamali, wote kwa pamoja, tukiambatana na tukishirikiana vyema na jeshi la kuzuia na kupambana na rushwa nchini ambao ni TAKUKURU. Kwa wao wataelimisha juu ya sheria ya rushwa na namna gani jamii inaweza kujilinda na rushwa. Kwa hiyo madhumuni ya matembezi haya ya amani na pamoja kuelekea kwenye kikao kwamba tukihamasisha jamii kwamba kuachana na vitendo mbalimbali vya rushwa, na tukishirikiana pia na jeshi la polisi pia vile vile wao pia vile vile wataelimisha swala la namna gani ya kuanzisha ulinzi shirikishi katika kukidhi vile vigezo vya kitaalamu, na mafunzo ya ulinzi shirikishi yanatolewa kwenye utaratibu gani. Kwa haya ndo madhumuni yetu sisi kama taasisi. Na mimi kama mkurugenzi nimeambatana na maofisa wangu mbalimbali wa sheria ikiwemo mawakili, ikiwemo na afisa elimu wa sheria mbalimbali ambaye anajulikana kwa jina la wakili Henry Mwangwara, na yeye atakuwa na kwake ya kuongea machache. Kwa hiyo dhumuni la hili ni kwamba kuelimisha juu ya sheria mbalimbali hususan mapambano dhidi ya rushwa ili taifa likapate kuwa imara, likapate kuwa salama, ili serikali iendelee kufanya kazi yake kwa mujibu wa sheria za nchi. Na tunaamua kufanya hivi ili kuondoa zile zenye sintofahamu. Maana yake ni kwamba rushwa iko mahara sehemu nyingi sana. Rushwa inaweza kufanya na watumishi mbalimbali wa umma, kafanya na watu mbalimbali wa taasisi za kiraia, kwa vitu kama hivyo. Maana yake ni kwamba wanataka kujua kwamba anayekula rushwa sio mtumishi, anayekula rushwa ni mtu, kwa sababu maana kuwa ni public servant wa serikali, maana yake kwamba ufanye kazi kwa mujibu wa sheria, kwamba usaidie serikali, usaidie jamii. Kwa ndio maana sasa inabidi wote kwa pamoja tushirikiane, jamii ikapate kuelewa, kuwa na uelewa mzuri kwamba namna gani kwa pamoja tunaweza tukaipinga rushwa nchini na namna gani tunaweza tukajilinda sisi wenyewe kwa kuanzisha vikosi mbalimbali vya ulinzi shirikishi. Kwa ndio dhumuni la kikao hichi na dhumuni la mkutano wetu ni kutoa elimu juu ya mafunzo ya rushwa. Kwa sote kwa pamoja, Mungu atubariki, na nyinyi waandishi wa habari pia vile vile mnatakiwa kujua rushwa ni adui wa haki, na sehemu pote kwenye rushwa kwamba inatakiwa tusaidie taasisi ya kupambana na rushwa katika kufichua ili waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria, kwa sababu sote ni wadau wa serikali. Kalamu zetu, kamera zetu zikitumika vyema, tutakwenda kutengeneza taifa imara, taifa lenye maadili, taifa lenye kizazi chema leo na kesho. Asanteni sana.